Pia kwa kiwango kile kile ambacho Simba wanampongeza mwana Simba mwenzao Meena Ally, ndio kiwango kile kile wana Yanga utadili na huyu mwana Simba Meena Ally, yaani kiwango kinafanana. Na hata Meena nilimwambia, yaani mambo ya Simba na Yanga yapo 50 kwa 50. Kiwango utakachoshangiliwa na timu moja ndio kiwango utakachozomewa na timu nyingine, yaani kipimo ni kile kile.
Kumbe ulimpa tahadhari kabisa.
Yaani asije akajihisi kwamba ni unyonge, ni mambo ya kawaida, na kama amejisikia vibaya mambo haya muulize Juma hayo. Yaani ukiwa mwandishi wa sports, nyinyi wote mnajua. Wewe si ulicheza Zanzibar?
Mimi
Wewe goli la mwalimu si ulishangilia wewe?
ile nyimbo ya Ali Kiba bwana.
Mkaim atati, si mlipelekewa moto?
Tulikuwa wote tulikuwa tunaimba nyimbo, ndio semaji,
Na mimi
Sasa nyimbo nzuri
msahau.
subhanallah.
imepigwa mtu usicheze.
Na wewe kumbe ulikuwepo?
Eh?
Mlicheza wote kumbe? Si mlipelekewa moto? Yaani ndo mambo ya Simba. Kwa hiyo nikamwambia Meena, unafanya entertainment lakini umesema mtu wa sports. Kwa hiyo ukiingia kwenye sports, kiwango ambacho Yanga watakushangilia ndio kiwango Simba watafanyaje? Watakuzomea, and vice versa. Kiwango ambacho Simba watakushangilia, wewe una akili sana, bonge la mwandishi, unajua sana, ndio kiwango hicho hicho. As long as wana Simba ametuambia wewe ni Simba mwenzao. Sasa tuko tujui kama Meena shabiki wa Simba. Ni msemaji wa Simba akatuambia Meena ni mwana Simba mwenzao, akafanya kazi ya kuitangaza Simba. Hapo tukamvua cheo cha uandishi. Baada ya kutangaziwa sisi wana Yanga kwamba Meena Ally ni mshabiki wa Simba aliyefanya kazi ya kutangaza Simba, tukamvua, tukaanza kumuona Meena Ally kama pasi milioni au kama Kisugu hivi. Tukapeleka tu moto, peleka tu moto, peleka moto, tumepeleka moto.
Kwa hiyo semaji, kumbe kosa sio ile hoja ya Rio kwamba lile ni goli bora la dunia, sio hoja.
Sio hoja wala wala wala. Rio naye akaichanganya kwenye 18 zetu tu. Kwa pale chafukwa.
Ndio mkaanza kumsema mjukuni.
Tukachafukwa tu. Tulichafukwa tu. Sasa unajua vita haichagui. Yaani unashambulia, unapiga kama Irani, bomu moja linaenda hivi. Unapiga Beirut, unapiga Oman, unapiga wapi? Kwa hiyo naye akaingia kwenye mfumo wetu. Lakini msingi ni huo. Na nimpongeze Mheshimiwa Waziri, amenisema mapema. Tunaelekea kwenye AFCON mbele huko. Watakuja wageni wengi. Wakija wageni kwa lengo la kutangaza AFCON. Tusichanganye hapa. Maana imani tunachanganya. Rio hayakutangaza ligi yetu, uongo. Haija kutangaza taifa letu, naandaa AFCON. Juma hayo kapua hili swali kashindwa kujibu. Mimi nataka niwape faida hapa za ugeni kama huu. Sikuwepo Dodoma, dadangu Neema swali nisahau kwenye kunialika, lakini ukiulizwa kama mwandishi faida ya ujio wa Rio Ferdinand, na nimeona waandishi wengi mnachanganya, mnasema ni Rio Fernandes, ni Rio Ferdinand. Alijiunga hapa, alijiunga na Man United. Naomba kidogo historia yake. Mwaka 2002, yes, 2002. 2001, 2002, yes. Akacheza msimu mmoja tu na David Beckham. David Beckham akaondoka Manchester akaenda Real Madrid. Kwa hiyo Rio aliingia Manchester 2002. 2003 hiyo nafikiri ndio akajiunga pia na Cristiano kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Ukiulizwa kama mwandishi, moja ya faida za ujio wa Rio Ferdinand Tanzania, hata wageni wengine wakija huko baadaye. Faida namba moja, sisi tunakwenda kuandaa AFCON, si ndio? Tunaandaa AFCON tukiwa tuna mahusiano ya nchi tatu tunazoandaa. Wanaandaa Uganda, Kenya na sisi Tanzania, si ndio maana yake? Makundi yatapangwa. Kuna makundi ambayo yatakuwa yako Tanzania, kuna makundi ambayo yatakuwa Kenya, kuna makundi ambayo yatakuwa yako Uganda. Nini ambacho nadhani wizara inakitafuta kwenye hili jambo ni kuhakikisha Tanzania tunakuwa juu katika hizi nchi tatu kwa wageni watakaokuja, kila mmoja atamani kufika Tanzania. Whether timu yake imepangwa Nairobi, timu yake imepangwa Kampala, lakini huyo shabiki mechi ikishaisha atamani kusafiri aidha kwa basi au kwa ndege aje pia Tanzania. Vitu gani Rio atutangazia? Sio kama hivi. Kwa mfano amekuja hapa akizungumzia mazingira ya hoteli aliyolala, ndio akatoa credit kwamba Tanzania imekuja kuna hoteli nzuri ambazo nimeenjoy. Automatic unampelekea message mgeni yoyote katika hao wageni ambao watakuja kwenye AFCON, Tanzania kuna hoteli nzuri kuliko nchi zote za pale zinazoandaa AFCON. Kwa tayari ile tulia wewe, hili somo ni refu sana.
Sasa mwenyekiti.
Tayari umeshapeleka faida kwa wageni kutamani kuja kukaa Tanzania kwa sababu kuna hoteli nzuri. Rio akizungumza kuhusu miundombinu yetu. Hapa katikati kuna mwandishi mmoja wa Ivory Coast aliponda AFCON kuletwa East Africa, Kwa nini? Kwa sababu ya miundombinu. Akasema kwamba kutoka Nairobi sijui kwenda wapi unachukua muda mrefu, huwezi kuenjoy AFCON, si ndio? Jamaa mwandishi wa Ivory Coast, mliona? This was the best platform ya sisi Tanzania kuonyesha kwamba tuna miundombinu mizuri. Kwa nini? Hiyo ametoka Dar es Salaam kwa SGR, amekwenda Dodoma 2 hours kafika. Maana yake Rio akisema kutoka Dar es Salaam kwenda mkoa mwingine kwa Tanzania ni the best, hauchoki. Tuna SGR nzuri. Umepeleka message kwa wageni watakaokuja kwamba nitakuwa Tanzania nikifika, hata nikitaka kutazama kituo cha Arusha sijui niende wapi, sitapata shida ya kimiundombinu. Ndio ilikuwa best platform ya kumjibu hata ule Ivory Coast. Kama waandishi tungefanya jukumu letu, tukaachana na mambo ya Simba na Yanga. Kuna vitu vidogo vidogo tu, kwa mfano angezungumzia kuhusu chakula, kitu kidogo tu chakula bana, kuna best food Tanzania, nimekula kidogo ugali, nimekula kidogo tembele, nimekula kidogo dagaa, nimekula kidogo chips yai. Yani angezungumzia chakula chetu. Ndugu zanguni, hiyo mileage ya Rio kusema chakula cha Tanzania ni kitamu, hiyo mileage yake ingemfanya mtu ambaye kapangiwa Uganda atamani kuja kutest chakula cha hapa, kwa sababu kamsikia Rio kasema. Rio ukimleta mambo ya Yanga ni mvunja kuni, lakini tukitoka kwenye Utanzania he's one of the best. Ukimleta kwenye mambo yetu, tukianza sasa kusema huyu Mina alikuwa shabiki wa Simba na sisi Yanga, tutakuwa tuelewi hapa. Lakini tukija kwenye level ya Utanzania, tuzungumze mpira, Rio he's one of the best. Watanzania mmeweka discussion kubwa kwamba kwa nini Rio Ferdinand hajapost. Imekuwa big discussion, kwa nini Rio Ferdinand hajapost? Ndugu zangu, tungetaka posti sisi, tungetengeneza clip tukatafuta influencer Ulaya akaposti huko. Sawa, kuna mileage kuposti yeye, lakini kuna content nyingi ambazo Rio Ferdinand angeweza kutengeneza kuliko posti yake moja. Amezungumza kuhusu ukarimu wa Tanzania. Hiyo ni message ambayo mgeni akitaka kuja hapa anasema okay, I want to visit Tanzania kwa sababu watu wake ni wakarimu. I want to enjoy, si ndio? Kuhusu Tanzania. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo kama taifa tungezitengeneza, kama vyombo vya habari tungeamua kwa pamoja. Tusichukulie poa jamani. Mtu anaweza akaona EFM labda samani kwa baadhi mimi nitakazozitaja hapa, EFM, CPM, nani hawa Ayoma, Mpenja na wengine mambo hapa. Msichukulie poa kwamba eti wewe ukiposti habari ile ndugu zako tu wa Mkuranga ndo wanaona. So true. Kuna Watanzania wengi wanaishi nje ya nchi ambao wanafuatilia hizi media zetu. Wale Watanzania kuna shughuli wanafanya kule, aidha ni shughuli ndogo ndogo au kubwa kubwa, watakuwa wana watu ambao wanawazunguka wanawaonyesha.